Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Leo ikiwa ni siku ya pili au mfululizo wa pili wa somo hili. Kitabu kile cha Ezekieli sura ni ile ya 22. Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Maandiko yanasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Tangu siku ya kwanza ambapo tulianza kuweka msingi wa somo hili, nilikushirikisha jambo hili muhimu ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vita ambayo inapiganwa katika nyumba ya baba, katika maisha unayoishi, katika familia unayotoka. Zipo nguvu ambazo zinatoka katika nyumba ya baba yako, ambazo zinafanya maisha yako yawe jinsi yalivyo, ambazo zinafanya mambo yako yaende jinsi yanavyoenda. Sasa nyumba ya baba maana yake nini? Nyumba ya baba ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba aliyekuzaa, wenye nguvu ya kukufanya uwe jinsi ulivyo na uwe na maisha ulionayo. Nyumba ya baba maana yake ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba aliyekuzaa, wenye nguvu ya kukufanya uwe jinsi ulivyo na uwe na maisha ulionayo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza, lakini tafsiri ya pili ni hii: nyumba ya baba ni msingi wa kiroho ambao baba aliyekuzaa ameurithi kutoka kwa baba zake. Nyumba ya baba maana yake ni msingi wa kiroho ambao baba aliyekuzaa ameurithi kutoka kwa baba zake. Na tafsiri ya tatu ni hii: nyumba ya baba ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba yako unaokuunganisha na madhabahu na miungu aliyoirithi kutoka kwa baba zake. Ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba yako unaokuunganisha na madhabahu na miungu aliyoirithi kutoka kwa baba zake. Ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba yako unaokuunganisha na madhabahu na miungu aliyoirithi kutoka kwa baba zake. Na tafsiri ya nne na ya mwisho inasema hivi: nyumba ya baba ni mahali ulipozaliwa au ulikotokea. Ni mahali ulipozaliwa au ulikotokea, penye ardhi au nyumba inayomilikiwa na baba aliyekuzaa. Penye ardhi au nyumba inayomilikiwa na baba aliyekuzaa au aliyoirithi kutoka kwa baba zake, au aliyoirithi kutoka kwa baba zake. Ni mahali ulipozaliwa au ulikotokea, penye ardhi au nyumba inayomilikiwa na baba aliyekuzaa au aliyorithi kutoka kwa baba zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na somo hili, kuna jambo la msingi sana ambalo nataka nikushirikishe. Mungu alipoiumba hii dunia, kuna mambo alitaka yafanyike katika dunia, na ili hayo mambo yaweze kufanyika yalimuhitaji mtu, na ndiyo maana Mungu akamuumba mtu. Sasa Mungu alipomuumba mwanaume na kumweka kwenye bustani ya Eden, lengo lake ni ili mwanaume awe ni msingi wa familia ya wanadamu ambayo Mungu alikuwa anataka kuitengeneza kwa manufaa ya ufalme wake. Na kwa sababu mwanaume alipewa kuwa msingi, jambo lolote mwanaume analolifanya linaenda kuathiri na vizazi vinavyotoka ndani yake. Na ndiyo maana Adam alipofanya dhambi, wote tukawa tumefanya dhambi. Adam alipokufa, wote tukawa tumekufa. Ni kitu gani kilitokea na ni kwa nini ilikuwa hivyo? Ilitokea namna hiyo kwa sababu Adam alitengenezwa na Mungu kuwa msingi wa vizazi na vizazi. He was designed by God to be the foundation of human race. Aliumbwa na Mungu ili awe ni msingi wa vizazi na vizazi. Sasa mwanaume ndiye anayebeba damu ya ukoo. Mwanaume ndiye anayebeba damu ya ukoo, na damu ya mtoto ni damu ya baba yake. Kwa hiyo kama shetani anataka kuharibu vizazi vinavyokuja, vita yake anaielekeza kwa mwanaume. Anamsukuma mwanaume afanye dhambi, anamsukuma mwanaume afanye uovu. Mwanaume anapotenda dhambi, Au mwanaume anapotenda matendo maovu, kile anachokifanya kinaenda kuchafua viuno vyake, kinaenda kuchafua mbegu zake za kiume. Na mwanaume anapotenda mema, yale mema yanaenda kuleta wepesi na uzima kwenye viuno vyake au kwenye mbegu zake za kiume. Tunaenda pamoja kwa namna ambavyo watoto watakaozaliwa au watoto atakaowazaa nao watarithi matendo mema yaliyotendwa na baba yao. Sasa dhambi iliyofanyika katika bustani ya Eden si tu kwamba ilileta kifo kwa mtu, lakini pia ilienda kuchafua viuno vya Adamu, ilienda kuchafua mbegu za kiume za Adamu. Jambo hili maana yake nini katika ulimwengu? Unisikiliza vizuri. Mpango wa Mungu wa kuja kwa Yesu ulikuwepo tayari tangu awali, lakini Yesu alikuwa anatakiwa apite kwenye viuno vya Adamu. Sasa shetani akafanya haraka. Shetani akaenda akamuwai mwanaume. Shetani akaenda akamuwai Adamu, akamsukuma Adamu atende dhambi. Na ile dhambi ambayo Adamu aliitenda ilienda kuchafua viuno vyake, ilienda kuchafua mbegu zake za kiume, kwa jinsi ambavyo Masihi, yani Kristo Yesu, asingeweza tena kupita kwenye viuno vya Adamu, kwa sababu tayari vilikuwa vimeshachafuka, na kitu kilichochafua kilikuwa ni dhambi. Kwa jinsi ambavyo mtoto yeyote ambaye Adamu atamzaa naye atazaliwa na ile dhambi. Mtoto yeyote ambaye Adamu atamzaa naye atazaliwa na ule uovu. Kwa hiyo mbegu ya Masihi, mbegu ya Kristo Yesu ilishindwa kupita katika viuno vya Adamu, ilishindwa kupita katika mbegu za kiume za Adamu. Sasa kwa sababu kusudi la Mungu ni lazima lisimame, kwa sababu Masihi ni lazima aje, kwa sababu Kristo Yesu ni lazima aje kuzaliwa, ikabidi Mungu atumie tumbo la mwanamke kumpitisha Masihi. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu akamwambia Shetani, mwanamke huyu huyu uliyemdanganya nitaenda kulitumia tumbo lake ili niuvae mwili wa kibinadamu, nije na nikuponde kichwa chako. Tunaenda pamoja? Sasa unaweza ukaelewa kwa nini wakina mama wanasumbuliwa na matumbo. Kwa sababu kiuno cha Adam kilipochafuka, Mungu akasema sitapitishia mbegu yangu hapa, nitapitisha Masihi kwenye tumbo la mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu tumbo la mwanamke ndilo eneo peke yake ambalo mtoto akiingia kule ndani, damu ya mama yake na damu ya mtoto haviwezi kuunganika. Na Mungu alikuwa anataka aitumie damu yake mwenyewe ili Masihi atakapoingia tumboni, damu yake na damu ya mama visigusane, kwa sababu damu ambayo ilikuwa iko ndani ya Yesu ilikuwa ni damu ya baba yake kabisa. Na ndio maana hata jana nilikwambia damu ya mtoto ni damu ya baba yake. Kwa hiyo damu ya Yesu ilikuwa ni damu ya Mungu kabisa. Na ndio maana ina uwezo wa kufuta dhambi, na ndio maana ina uwezo wa kuvunja maagano, na ndio maana ina uwezo wa kuokoa. Kwa nini? Ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta. Unisikilize, huu ndio msingi ambao ninataka tuuangalie katika somo hili. Mwanaume anapigwa vita katika ulimwengu wa roho kwa sababu ndani yake Mungu ameweka nguvu ya kufanyika msingi katika familia, msingi katika jamii, msingi katika nchi. Kwa hiyo ukitaka kuharibu msingi wa familia, mvuruge mwanaume. Ukitaka kuharibu msingi wa jamii, mvuruge mwanaume. Na nikakupa mfano siku ya jana, nikakwambia hata watu ambao wanaongoza kwa vifo ni wanaume. Ajali nyingi zinaondoa wanaume, magonjwa mengi yanaondoa wanaume. Watoto wanaoongoza kwa kufa ni watoto wa kiume. Tangu kwenye maandiko unaona kabisa uzao wa kiume unatafutwa. Ni kitu gani ambacho shetani anatafuta? Anatafuta kuharibu msingi. Sasa kwa sababu mwanaume ni msingi, na kwa sababu kitu chochote ambacho mwanaume anakifanya kinaenda kuathiri viuno vyake, kinaenda kuathiri mbegu zake za kiume, kinaenda kuathiri vizazi vinavyotoka ndani yake, kitu ambacho shetani anahakikisha kukifanya, anahakikisha anamsukumiza mwanaume atende dhambi ili vizazi vinavyoendelea kutoka ndani yake viwe ni vizazi vyenye kutenda dhambi na maovu, dhambi na maovu, dhambi na maovu. Na Mungu anataka kutuponya. Na Mungu anapokuja kutuponya, si tu kwamba anaponya tu mtu mmoja, lakini Mungu anapotuponya anakuja kuachilia uponyaji katika vizazi vyote. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikupe ishara, ishara zitakazokujulisha ya kwamba katika maisha yako au katika maisha ya mtu unayemfahamu, nguvu za nyumba ya baba yake zinafuatilia maisha yake. Ziko ishara zitakazokupa kujua.
Na hizi ishara nimeziweka katika makundi mawili. Tunaanza ishara ya kwanza. Ishara hii ni ishara za Roho Mtakatifu zitakazokujulisha ya kwamba nguvu za nyumba ya baba yako zinafuatilia maisha yako. Ishara za Roho Mtakatifu, ishara za Roho Mtakatifu zitakazokujulisha ya kwamba nguvu za nyumba ya baba yako zinafuatilia maisha yako. Ishara za Roho Mtakatifu zitakazokujulisha ya kwamba nguvu za nyumba ya baba yako zinafuatilia maisha yako. Ishara ya kwanza, ishara ya kwanza itakayokuonyesha ya kwamba kuna nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba yako ambazo zinatafuta nafasi katika maisha yako. Ishara ya kwanza ni hii: kuota ndoto za mara kwa mara. Kuota ndoto za mara kwa mara zinazokuonyesha sura ya baba aliyekuzaa. Kuota ndoto za mara kwa mara zinazokuonyesha sura ya baba yako aliyekuzaa. Hata kama baba yako amekufa, lakini utakuwa unapata zile ndoto za mara kwa mara, unamuona katika ndoto. Hiyo ni ishara ya kwanza. Ishara ya pili ni kuota ndoto zinazokuonyesha upo kwenye ardhi ya mahali ulipozaliwa. Kuota ndoto zinazokuonyesha upo kwenye ardhi ya mahali ulipozaliwa. Kuota ndoto zinazokuonyesha upo kwenye ardhi ya mahali ulipozaliwa. Bwana asifiwe. Ishara ya tatu ni hii: kuota ndoto zinazokuonyesha, kuota ndoto zinazokuonyesha upo kwenye nyumba uliokuwa ukiishi zamani. Kuota ndoto zinazokuonyesha upo kwenye nyumba uliokuwa ukiishi zamani, iliyojengwa au iliyopangishwa na baba yako, iliyojengwa au iliyopangishwa na baba yako. Ishara ya nne ni hii: kuota ndoto za vikao, kwenye mabano andika mkusanyiko. Kuota ndoto za vikao au mkusanyiko kwenye mabano vinavyofanyika kwenye ardhi uliozaliwa. Kuota ndoto za vikao au kusanyiko vinavyofanyika kwenye ardhi uliozaliwa au kwenye nyumba ambayo baba yako alijenga au mliokuwa mnaishi. Kwenye nyumba ambayo baba yako alijenga au mliokuwa mnaishi. Kuota ndoto za vikao au kusanyiko vinavyofanyika kwenye ardhi uliozaliwa au kwenye nyumba ambayo baba yako alijenga au mliokuwa mnaishi. Sasa inaweza ikawa ni nyumba ambayo alipanga, lakini unaota ndoto upo kule. Ni miaka mingi imepita, lakini unaota upo kule sasa hivi. Ishara ya tano itakayokuonyesha ya kwamba zile nguvu katika nyumba ya baba yako zinatafuta nafasi ya kuingia kwako ni hii: kuota ndoto za watu waliokuwa ni marafiki wa karibu wa baba yako. Kuota ndoto za watu waliokuwa ni marafiki wa karibu wa baba yako. Kuota ndoto za watu ambao walikuwa ni marafiki wa karibu wa baba yako. Sasa hizi ni ishara za Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba Mungu anasema na wewe moja kwa moja. Sasa nilikwambia hizi ishara nimeziweka katika makundi mawili. Hili hapa ni kundi la kwanza ambalo Roho Mtakatifu anahusika moja kwa moja kusema na wewe kwa njia ya ndoto. Maana yake anataka ujue katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaendelea ambacho kinatakiwa kifanywe kazi. Sasa ishara nyingine au B yake ni hii, ni ishara za kimaisha. Hiyo niliyokupa ya kwanza ni ishara za Roho Mtakatifu, lakini B ni ishara za kimaisha. Ishara za kimaisha. Nataka nikupe moja tu kwa leo, halafu nikupe na mfano tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Ishara ya kwanza. Ishara ya kwanza ni matatizo ya kurithi. Matatizo ya kurithi. Ishara ya kwanza itakayokuonyesha ya kwamba zile nguvu za nyumba ya baba yako zinatafuta nafasi katika maisha yako ni matatizo ya kurithi. Sasa matatizo ya kurithi yako kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni tabia za kurithi, tabia za kurithi. Na kundi la pili ni magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi. Matatizo ya kurithi, ndani yake kuna mambo mawili. Ndani yake kuna tabia za kurithi na ndani yake kuna magonjwa ya kurithi. Sasa nikupeleke katika mfano. Mfano wa kwanza, nataka tuangalie nyumba ya Lawi. Nyumba ya Lawi. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi, emsema nyumba ya Lawi. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Hii ni habari inayozungumzia kuzaliwa kwa Musa. Inazungumzia habari ya kuzaliwa kwa Musa. Na Musa chimbuko lake lilitoka kwenye kabila la Lawi. Baba yake au nyumba ya baba yake ilikuwa inaitwa nyumba ya Lawi. Sasa unisikilize vizuri. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na Musa ndiye aliyekuwa anapokea neno kutoka kwa Mungu, halafu yeye anaenda analipeleka lile neno kwa watu. Ndiye mtu ambaye alikuwa anapokea maelekezo binafsi kutoka kwa Mungu, halafu yeye anaenda anayapeleka kwa watu. Alikuwa ni mtumishi ambaye alipokufa Mungu mwenyewe ndiye aliyeenda kumzika, si mwanadamu. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye alikuwa anayo mahusiano mazuri sana na Mungu wake. Ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu na Mungu alimpenda sana. Hata hivyo, pamoja na kwamba Musa alikuwa ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu, pamoja na kwamba Musa alitembea vizuri na Mungu, bado kulikuwa kuna shida katika chimbuko lake. Bado kulikuwa kuna shida katika msingi wa nyumba ya baba yake. Unisikilize vizuri mpendwa katika Kristo Yesu. Musa alipokuwa Misri aliua mtu. Unaipata yeye kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya pili mstari wa 11. Maandiko yanatuambia wazi kabisa ya kwamba Musa alienda akaua mtu. Kwa nini aliua mtu? Kwa nini Musa aende akaue mtu? Na ndani yake Mungu alikuwa anamkusudia mambo mazuri kabisa. Kwa nini aende akaue mtu? Hilo ndilo swali nataka tujiulize. Ni kitu gani kilimsukuma Musa aende akafanye lile tukio? Alifanya kwa kupenda? Alifanya kwa kutaka? Alifanya kwa kuchagua? Ni kitu gani kilitokea katika ulimwengu wa roho? Unisikilize. Nguvu ya nyumba ya baba yake iliyokuwa inamfuatilia ndiyo iliyomsukuma Musa kwenda kuua mtu. Tunaenda pamoja. Nguvu ya nyumba ya baba yake au nguvu ya nyumba ya Lawi ndiyo iliyomsukuma Musa aende akatoe uhai wa mtu, kwa sababu katika nyumba ya Lawi kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Katika nyumba ya baba yake kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Sasa ni mambo gani yalikuwa yanaendelea katika nyumba ya Lawi? Mambo yaliyokuwa yakiendelea katika nyumba ya Lawi ni mawili. Kwanza, hasira. Pili, uuaji. Hasira, uuaji. Hasira, uuaji. Fungua kitabu cha Mwanzo, sura ni ile ya 49. Mwanzo 49 mstari ni ule wa 5. Mwanzo 49 mstari ni ule wa 5. Kuna jambo nataka nikuonesha hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ni ile ya 49 mstari wa 5. Maandiko yanasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Angalia, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao ilikuwa haina huruma. Sasa hapa maandiko yanazungumza habari ya Lawi pamoja na ndugu yake Simeon. Musa alikuwa yupo katika viuno vya Lawi. Musa alikuwa yupo kwenye mbegu za kiume za Lawi. Tunaenda pamoja? Lawi alipoenda kufanya tukio la kuua pamoja na ndugu yake Simeon, si tu kwamba walifanya wao kama wao, lakini walifanya pamoja na Musa aliyekuwa yuko ndani ya mbegu zao za kiume. Unasema hili jambo lilitokea wapi? Unisikilize mpendwa katika Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, sitapata muda wa kusoma, lakini andika tu, utaenda kusoma nyumbani. Hii ni homework yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 34, soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 31. Hiyo ni sura nzima. Mwanzo sura ya 34 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 31. Maandiko yanaeleza habari ya kitu kilichotokea. Hawa watu walikuwa na dada yao. Dada yao alibakwa. Dada yao alipobakwa walipata hasira. Hasira yao iliwaka kama moto. Wakajilipizia kisasi. Wakasema dada yetu hawezi akabakwa kienyeji kienyeji, ni lazima tulipe kisasi sisi kama kaka zake. Kwa hiyo walipoenda kulipa kisasi, walienda kuua wanaume wote katika lile eneo.
Waliwaua kwa makali ya upanga. Kwa hiyo walimwaga damu. Walifikiri ni wao tu ndio waliofanya lile tukio, lakini katika ulimwengu wa roho mpaka watoto waliopo katika mbegu zao za kiume nao walishiriki katika yale mauaji. Ule mstari wa 26 maandiko yanasema, ile sura ya 34 mstari wa 26 maandiko yanasema hivi: wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa makali ya upanga, wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu wakatoka. Maandiko yanatuambia kitu kilichofanyika huko nyuma. Sasa Musa amekuja kuzaliwa. Amekuja kuzaliwa kama watoto wengine wote wanavyozaliwa, lakini ndani yake tayari kuna kitu cha kurithi, kuna tabia ya kurithi, kuna hasira za kurithi ambazo amezirithi kutoka kwenye nyumba ya baba yake. Na zile hasira za kurithi zilikuwa zinamsukuma mtu kwenda kufanya mauaji. Akikasirika lazima apige mtu na kuua. Hasira ya Musa ilitoka kwenye nyumba ya baba yake. Ni nguvu za kiroho ambazo zilikuwa zinatoka kwenye nyumba ya Lawi, zilikuwa zinafuatilia kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Kwa bahati mbaya sana ikamkuta na Musa. Sasa hasira ambayo Musa alikuwa nayo ndiyo iliyomzuia hata kuingia nchi ya Kanani, ndiyo iliyomzuia kufika katika nchi ya ahadi. Pamoja na kwamba alikuwa mwaminifu sana kutembea na Mungu, pamoja na kwamba alikuwa anao ushirika mzuri sana na Mungu, pamoja na kwamba Mungu ndiye aliyemzika, lakini hakuweza kuingia Kanani. Na hii inatupa maana ya kwamba nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba, nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinaweza zikakufanya usifikie malengo yako. Unaweza ukaota lakini usifikie ndoto zako. Unaweza ukawa na malengo lakini usiyafikie. Kwa nini? Zile nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba ndizo zinazokushikilia na kukuvuta usifike hiyo hatua unayotaka kufika. Musa alitamani kuingia Kanani lakini hakuweza kufika. Kitu gani kilimzuia? Nguvu zinazotoka kwenye nyumba ya baba yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa swali nililojiuliza, huyu Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na kwa nini nguvu za nyumba ya baba yake hazikuweza kumwachia pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu? Bado ana hasira. Ni mtumishi wa Mungu lakini ana hasira kali, ikiwaka kaa naye mbali, kaa naye mbali. Na ndio maana alivyotoka mlimani, Mungu alimpa vibao, aliandika sheria katika vibao vya mawe, akampa akasema wapelekee watu. Musa aliposhuka mlimani akakuta watu wanaabudu ndama. Hasira ikawaka ndani yake kama moto, akachukua zile vibao vile ambavyo Mungu alivichora kwa mkono wake, akavipasua pasua. Mpaka leo huwezi kuvipata vibao ambavyo Mungu aliviandika kwa kidole chake. Kitu gani kilitokea? Hasira, hasira. Sasa kwa nini hizi nguvu hazikumwachia Musa? Jibu lake ni hili: ni kwa sababu hapakuwa na mtu wa kusimama na kulitengeneza boma la nyumba ya baba yake. Hapakuwa na mtu wa kusimama na kutengeneza boma la nyumba ya baba yake na kujenga mahali palipobomoka kwenye nyumba ya baba yake, yani nyumba ya Lawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, akipatikana mtu wa kuomba kwa ajili ya nyumba ya baba yako, kama ni Mungu amekuchagua uombe kwa ajili ya nyumba ya baba yako, haijalishi nyumba ya baba yako ilikuwa ina vitu gani, haijalishi ilikuwa ina tabia gani za kurithi, uwe na uhakika Mungu anaenda kuingilia kati na hizo tabia hutaziona, lakini pia na matatizo yote mengine ya kurithi hutayaona tena yakitokea. Kwa nini? Kwa sababu umechukua hatua katika Kristo Yesu. Umechukua hatua ya imani ya kuingia katika maombi na kumwambia Mungu, pamoja na kwamba kuna udhaifu unatoka katika nyumba ya baba yangu, ninataka kukatisha hizi roho zote za kurithi ziishe, zisitokee tena katika familia yangu. Haya mamlaka Mungu amekupa, unayo. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 16, maandiko yanasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 16, maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Angalia mstari wa 16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii, amesema nyumba hii. Hasa hapo kwenye nyumba hii weka nyumba ya kwenu. Weka nyumba ya kwenu, weka nyumba ya baba yako. Sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu, na moyo wangu daima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe ukiingia katika maombi, Mungu anatoa ahadi hapa katika neno lake ya kwamba ukijinyenyekesha, ukienda mbele za Mungu kwa moyo wa toba, ukienda kumwomba Mungu rehema, ukijitoa kabisa mbele za Bwana, ukijitoa kabisa kulia mbele za Bwana, Mungu anaenda kuikumbuka nyumba ya baba yako. Mungu anaenda kuiponya na mambo yote yanayotoka katika nyumba ya baba yako ambayo hayako sawasawa na mapenzi ya Mungu hayatatokea tena katika familia yako, wala hayatakuwa na nguvu ya kufuatilia uzao wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mikakati ya kuomba. Mkakati wa kwanza ni huu: zama kwenye maombi ya toba na rehema. Zama kwenye maombi ya toba na rehema. Sasa ninaposema zama kwenye maombi ya toba, maana yake ingia ndani sana. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anasema na wewe, maana wewe unajua familia unayotoka, unajua maisha ambayo baba zako walikuwa wakiishi, unajua matatizo ya kurithi unayoyaona, unajua tabia za kurithi ulizoziona, unajua magonjwa ya kurithi uliyoyaona. Zama ndani kwa toba na rehema. Bwana asifiwe. Kazi ya toba ni kuomba mabadiliko. Kazi ya rehema ni kuondoa adhabu ya kiroho iliyokuwa na uhalali wa kuwafuatilia. Mkakati wa pili ni huu: vunja mapatano na makubaliano yaliyofanywa na baba zako waliokutangulia. Vunja mapatano na makubaliano yaliyofanywa na baba zako waliokutangulia. Vunja mapatano na makubaliano yaliyofanywa na baba zako waliokutangulia. Mkakati wa tatu wa maombi ni huu: batilisha, tengua na vunja ukohani wa kishetani uliosimikwa na baba zako. Batilisha, tengua na vunja ukuhani wa kishetani uliosimikwa na baba zako. Mkakati wa nne ni huu: simika ukuhani mpya wa ufalme wa Mungu katika Kristo Yesu. Simika ukuhani mpya wa ufalme wa Mungu katika Kristo Yesu. Simika ukuhani mpya wa ufalme wa Mungu katika Kristo Yesu. Mkakati wa tano. Mkakati wa tano wa maombi ni huu: tikisa, vunja, tikisa, vunja na kuteketeza misingi mibaya iliyojificha, na kuteketeza misingi mibaya iliyojificha iliyowekwa na baba zako. Tikisa, vunja na kuteketeza misingi mibaya iliyojificha iliyowekwa na baba zako. Mkakati wa sita ni huu: batilisha, tengua na ufute maagano yote yaliyofungwa na baba zako. Batilisha, tengua na ufute maagano yote yaliyofungwa na baba zako. Mkakati wa saba ni huu. Mkakati wa saba ni huu: batilisha, tengua. Haya maneno ninayokuambia yana maana yake. Amen. Ninaposema batilisha ina maana yangu ya kusema batilisha. Ninaposema tengua ina maana yake. Nitakuelezea. Batilisha, tengua na ufute kwa damu ya Yesu madai ya shetani yanayotoka kwenye nyumba ya baba yako. Batilisha, tengua na ufute kwa damu ya Yesu madai ya shetani yanayotoka kwenye nyumba ya baba yako. Halafu yalipe kwa damu ya Yesu na kwa mwili wa Yesu. Halafu yalipe kwa damu ya Yesu na kwa mwili wa Yesu. Katika huu mkakati, damu ya Yesu inaenda kufuta na kulipa madeni ya kiroho. Mwili wa Yesu unaenda kulipa vile unavyodaiwa katika jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ikawa ni magonjwa ambayo yapo katika familia yanapita kwa kurithi. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwa Yesu tulipona. Maana yake unapoutoa mwili wa Yesu kama kulipa madai, maana yake inaenda kulipa madai yote yanayogusa mwili wako. Mkakati wa nane. Mkakati wa nane ni huu: funga kwa damu ya Yesu. Funga kwa damu ya Yesu malango yanayotumiwa na nyumba ya baba yako kukufuatilia. Funga kwa damu ya Yesu malango yanayotumiwa na nyumba ya baba yako kukufuatilia. Funga kwa damu ya Yesu malango yanayotumiwa na nyumba ya baba yako kukufuatilia. Mkakati wa tisa ni huu. Mkakati wa tisa ni huu: funga roho zote zinazosimamia madhabahu ya nyumba ya baba yako. Funga roho zote zinazosimamia madhabahu ya nyumba ya baba yako, na uziamuru Na uziamuru zipigwe na kutupwa kuzimu. Na uziamuru zipigwe na kutupwa kuzimu. Mkakati wa 10. Mkakati wa 10 ni huu. Vunja madhabahu za nyumba ya baba yako. Vunja madhabahu za nyumba ya baba yako. Hii mikakati ya maombi nimeipanga vizuri kwa umuhimu. Nimeipanga kwa umuhimu. Tunaenda pamoja. Kabla ya kuvunja, kwanza unafunga wale walinzi. Halafu unawatamkia adhabu, unawapa pia na maeneo ya kwenda. Wakishaondoka ndipo unaanza kuvunja madhabahu. Usianze kwanza kuvunja madhabahu wakati walinzi wako. Shughulika na walinzi kwanza. Tunaenda pamoja. Mkakati wa mwisho. Mkakati wa mwisho wa 11. Tumia mamlaka ulio nayo kujifungua wewe mwenyewe na uzao wako na vyote ulivyo navyo na vinavyokuhusu. Tumia mamlaka ulio nayo kujifungua wewe mwenyewe na uzao wako na vyote ulivyo navyo na vinavyokuhusu. Bwana asifiwe. Mungu, asante. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kipindi ambacho umetupa. Asante kwa uaminifu wa jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wa damu ya Yesu. Tunajitoa kwako tena jioni hii ya leo. Mungu, tunakoelekea ni pazuri. Tuko tayari utuhudumie. Tuko tayari utukuse. Tuko tayari utuponye. Tuko tayari utufungue. Tuko tayari utupeleke hatua nyingine. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu kwenye madhabahu yako. Mungu, tuko tayari. Tuko tayari. Katika jina la Yesu. Bariki kila nafsi, e Bwana, ambayo umeipa nafasi ya kusikiliza neno hili. Damu ya Yesu ifunike kila nafsi inayosikiliza neno hili. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, asante. Litukuzwe na libarikiwe jina lako, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba